Kuna kitu ujue mnakuwa mnakiona kabisa yani kwamba hii mechi ina umuhimu wake. Na sisi ukija ukaangalia tumeshatoka kupoteza mechi mara mbili mfululizo. Maana nakumbuka paka viongozi, Lunyamila alikuwa ameenda Ujerumani. Viongozi wakafanya jitihada za kumrudisha Lunyamila kwa ajili ya ile game. Kweli Lunyamila akawa amerudi. Sasa hata kurudi kwa Lunyamila sisi wenyewe yani ilitupa morali kwamba huyu alikuwa Ujerumani, karudi kwa ajili ya hii mechi. Hii mechi ni ya kufa na kupona. Kwa maana hiyo hata sisi wenyewe wachezaji tukawa tunapeana morali yani, jamaa, hii mechi ya ushindi. Sasa bahati mbaya zaidi na Dua Saidi kila akiojiwa anasema bei Yanga ni kama mwembe.
Mwembe wa uani.
Na wapiga tena. Sasa unajua yale maneno yalikuwa Yale maneno yalikuwa yanatuingia sana wachezaji.
Inawapa stress eh?
Maana na mechi ujue za hela ndio zilikuwa hizo. Sasa
Matokeo yakawaje?
ujue kama kawaida yani. Mimi nikawa nimekabidhiwa hilo jukumu kwa Dua.
Bwana asitembee huyu. Hata kienda kunywa maji upo naye.
Kwale alimaliza ile mechi. Dakika kama ya 15 tu yani alipelekwa Bugando yani.
Na ilikuwa kawaida yako hiyo.
Maana katoka pale kazimia, alikuja kuzinduka saa 7 usiku yani.
Jembe Ulaya umefanya hapo.
Tulikuwa tumewapiga Simba goli 2-0. Goli la kwanza alifunga Lunyamila, la pili nikafunga mie.
Kwa kichwa.
TV3. TV3. Game on.